Usiku wa manane nikasikia simu ikaita, karibu hoteli ya kifahari, nafasi imebaki moja. Nikaingia kwa hamu, taa za dhahabu zinang'aa, lakini ukimya mzito, hakuna hata mtu anapita. Mapokezi yamefunguka yenyewe bila kugusa, ukuta umejaa picha za wageni wanatazama bila kupepesa. Harufu baridi, upepo unavuma kama sauti ya kulia. Moyo ukapiga kasi, sehemu si ya kawaida. Oh, hoteli ya kifahari, macho yakimetameta, lakini ndani kuna siri, roho zinaomboleza. Lango likafunga, nikabaki mesimama peke yangu. Hoteli ya kifahari na kufa bila kujua sababu. Nikapewa ufunguo namba 66 seka, mlango ukalia kama mtu anayefurahia maumivu. Kitanda kilikuwa cha damu iliyokauka, kioo kikaniambia usiangalie nyuma. Sauti zikaanza kuimba kama msiba, kicheko cha mwanamke kilichovunjika kama chupa. Chumba kikaanza kutetemeka, mikono ikatoka ukutani ikitaka kuninyonga. Nikaona kivuli kikisimama nyuma yangu cha mtu aliyekufa miaka mingi kabla yangu, akanong'ona, watu hakuna anayetoka hai. Nikapiga kelele, nikajaribu mlango umefungwa kwa damu. Oh, hoteli ya kifahari, macho yakimetameta, lakini ndani kuna siri, roho zinaomboleza. Lango likafunga, nikabaki mesimama peke yangu. Hoteli ya kifahari na kufa bila kujua sababu. Saa ya ukutani ikasimama saa 3:23. Mwangaza wa taa ukawaka ukazima. Jina langu likaonekana kwenye picha ukutani, na nikaelewa hoteli ya kifahari ilikuwa kaburi la walioingia. Sauti ya kelele kali kupotea ghafla.